Brother in law ni PS kwa serikali ya Ruto. Sister in law, dada ya bibi yake, ni ambassador South Africa. Dada yake ambaye ni Kimani Ichung'wah ni nominated MCA hapa Nairobi County. Then huyu anatuambia ati wa ndio watu ambao wanajua sheria. My friend, tunakujua, tutakumiliki, tutakuambia pia mchana. Mambo ambayo unataka kupaka Natembeya matope, end upake boss wako. My friend, koma kwa Natembeya. Natembeya sio rika yako. Kama unataka watu ambao wanafanya petty politics, boss wako na wewe ndio unafanya petty policy. Aya, asanteni sana Wakenya, kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, tuko na hapo Riati Beam. Sisi ndio watetezi wa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Na leo tunataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ya kwamba Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kama kuna mbunge yenye hana value hapa Kenya ni wewe kama Kimani Ichung'wah. Kwa sababu tulisikia jana ukitukana Mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia ya kwamba waliua watu kule Kerio Valley. Na kama Natembeya aliua watu Kerio Valley kama regional commander, na zile namba ambayo wanasema zaidi ya watu 100,000 ambao walikuwa wamenyongwa. Tunataka kuambia kama kuna mtu useless hii Kenya, mbunge ambaye anatumika vibaya na serikali ya Kenya Kwanza ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, ungejiuliza kule Western ni mbunge gani amesimama akimtukana Mheshimiwa George Natembeya kama uko na akili? Na vile vile ni mbunge gani kutoka Rift Valley ambaye anasimama kumtukana gavana wa Trans Nzoia George Natembeya? Inamaanisha kwamba wewe umeonekana na Ruto, wewe ni useless, wewe ni tools ya kutukana viongozi wengine. Nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Wakikuyu wamekuponyoka kwa sababu ujinga wako ya kutukana Rigathi Gachagua. Wakikuyu wametoka kwa William Ruto kwa sababu gani? Ulikuwa unatukana Mama Ngina. Wakikuyu wametoka kwa William Ruto kwa sababu ulikuwa unamtukana nani? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Leo hii bado unakuja atunaambia Mheshimiwa George Natembeya kwamba ati wewe shame on you, sijui mliua watu. Nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kama kuna mwanasiasa jina yake ni mbaya hapa Kenya ni Mheshimiwa Rais William Ruto, mbaya sana. Kama kuna mtu jina yake imechafuliwa mbaya sana ambaye amefika hadi ICC ni Mheshimiwa Rais. So mimi nashindwa sometimes nikiona Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kijana ambaye hawezi saidia William Ruto na kura ya ward moja. Yaani Kimani Ichung'wah hawezi saidia William Ruto na kura ya ward moja, hawezi. Ye mwenyewe amesaidika na William Ruto. So ningependa kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, my friend, ukiona ya kwamba Natembeya anapondwa, ya kwamba Natembeya kuna value. So Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, wewe ni useless kama ngozi ya nguruwe. Huwezi ona ngozi ya nguruwe mahali popote hapa Kenya ama ulimwengu dunia kote, huwezi, kwa sababu ni valueless. So ningependa kuambia gavana wa Trans Nzoia, usitishikwe wala usiwe uoga na mtu yoyote. Wewe ndio rais ambaye tunamtarajia, wewe ndio kiongozi ambaye tunaamini, na wewe ndio kiongozi ambaye atakomboa Kenya taifa letu, na wewe ndio kiongozi ambaye atakayekomboa jamii ya Western. Na kuwa na hiyo msimamo, jinsi jana ulisema kwamba umaskini imeenea sana Western Kenya. Ukitembea unaona watu wamejenga nyumba ya matope, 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 matope. Inamaanisha kwamba umaskini. Na hivyo ndio tunataka kuzungumzie. Zungumuza tatizo ya Mkenya. Zungumuza tatizo ya Mluhya, kwa sababu Mluhya amedharauliwa hapa Kenya. Mluhya amedunishwa. Kiwango ya Mluhya, mtu anaona Mluhya anaweza fanya kazi ya watchman na kazi ya maid. Ni kazi ya ujinga ya hali ya juu. So unapata kwamba wakina mtu kama kina Kimani Ichung'wah wanalipwa na Ruto kutokana viongozi wengine. Wanalipwa kuchafua jina ya viongozi wengine. Ni juzi tu hapo Matiang'i amesema anataka kusimama rais. Wakasema kwamba Matiang'i ako na kesi ya ufisadi zaidi ya bilioni 6. Unasikia? Kwa nini Kalonzo usikii kama Kalonzo anatajwa? Kalonzo huwezi tajwa kwa sababu Kalonzo ni mtu yao. Kalonzo ni puppet yao. Kalonzo wamejua kwamba Kalonzo hana value. So ningependa kukuambia Gavana Trans Nzoia, simama kidete, usiusiwe uoga. Sisi kama vijana wako hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda, sisi kama vijana wako hapa Kenya, sisi ndio soldiers wako na tutapambana na Kimani Ichung'wah usiku na mchana. Akirusha tunarusha, akitusi tutamtusi. So aamue kitu moja, kama anataka matusi tutamtusi, kama anataka siasa tunapiga siasa, siasa safi tutampiga siasa safi. Tutataka kuambia Mheshimiwa Gavana, usiusiwe uoga ya kwamba wewe umeshinda Ruto, umeshinda Kimani Ichung'wah.
Hii serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya wafisadi, serikali ya kuibia Wakenya, serikali ya kutenga, lakini the end of the day hakuna. Kama Kimani Ichung'wah ni mwanaume, aambie Ruto grade 9 shule inafunguliwa tarehe 6 Monday ijayo. Mashule ijajengwa hapa Kenya. Kwa sababu gani? Pesa ambayo ingejenga shule Ruto anapea Kimani Ichung'wah ya kukuja kutukana viongozi kama kina Natembeya. So mtu ambaye anafaa kuambia shame on you. Shame on you mara 10. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, wewe ni mtu useless. Huwezi saidia Mkenya. Saa hii grade 9 hawajajengewa madarasa. Lakini pesa ambayo ingejenga grade 9 ndio Kimani Ichung'wah analipwa kukuja kumdhalilisha gavana Trans Nzoia mbele ya umati. Wewe ni mtu bure zaidi. Hatujawahi kuona kiongozi kama wewe. Angalie, jiangalie. From Kikuyu, Kiambu, unaenda kutukana huko Bungoma. Ani hauna hata akili ndugu yangu. Kama kina Didmus Barasa walikuwa, kwa nini hawakutukana kijana wao? Kwa sababu gani? Umeonekana wewe ni useless. Na kwanza umenunuliwa na Atwoli. Hadi wewe unasema tulipea Natembeya, Atwoli anasema alipea Natembeya pesa ya campaign. Kwani Atwoli ako na nini? Atwoli kazi yake ni kuoa wasichana wadogo wadogo. Huyu ni mtu ambaye tunaweza kuzungumzia hata kwa meza. Atwoli watu wana ufisadi ambao wameuza samba ya NSSF. Samba ya NSSF hapa tasi ya ng'ambo. Nani ameuza? Si ni watu kama kina Atwoli. Nyayo Estate ilikuwa ni manyumba ya NSSF. Wakina nani ameuza? Francis Atwoli. So group ambayo anafuata Mheshimiwa William Ruto ni group ambayo ni wafisadi. So mimi nataka kuambia Governor Trans Nzoia, simama kidete, tuta deal na kina Kimani Ichung'wah head on. Wakileta noma ni noma. My friend, tunataka kuambia Kimani Ichung'wah, wakati wenu wa kuenda nyumbani imefika. Mumejaribu na Kindiki Central Kenya ikakataliwa. Sasa mkajaribu na Makarina ambaye anajifanya ni kiwete mchana, usiku anatembea kwenda kuchukua pesa ya Ruto, imekataliwa. So tunataka kukuambia kwamba mahali imefika, siasa ya Kenya wananchi wamebadilika. Na hii njama yenu ya kujaribu ku blackmail Gachagua, mnajaribu ku blackmail Governor wa Trans Nzoia, haitawahi kubalika. The reason why mnajaribu kutumia hizi njia mbaya ili ionekane Natembeya pia ako kwa grupu yenu ya mauaji. Natembeya is a clean man. Hajawahi ibia Mkenya. Hajawahi uwa Mkenya. So tunataka kukomesha kwamba wewe kama Kimani Ichung'wah umefanya William Ruto anazidi kupoteza. Na mimi nafurahi wakati unatukana Natembeya, mimi nafurahi kwa sababu gani? Najua ya kwamba mnazidi kupoteza kura. Mmepoteza Mlima Kenya, saa hii Ruto hawezi ambia Mkikuyu chochote. The same same umeona kwamba Western Region inapelekwa na Natembeya. Nataka kuambia Natembeya, finya hapo. Hapo ndio ufinye zaidi. Washajua Central wamekataliwa, wamekataliwa sasa Western kwa sababu wanajua kwamba sasa wewe ndio tishio wao kule Western. Governor Trans Nzoia George Natembeya, simama kidete. Sisi tuko tayari kufanya kazi na wewe, tuko tayari kuleta mageuzi, tuko tayari kuleta mabadiliko hapa Kenya. Jinsi Gachagua amemfinya hao sehemu nyeti kule Central, wewe pia finya sehemu nyeti yao Western Kenya. Tunataka kuambia kwamba kama kuna watu ambao ni valueless, Kimani Ichung'wah, Mudavadi ni valueless, Wetangula valueless. Ndio maana unaona kwamba Wetangula kwa matanga ya mama yake bado analipa watu wanapigia governor kelele. Huyu ni mtu useless. A old speaker, matanga ya mama yake ambayo governor Trans Nzoia ametoa pesa yake kwa mfuko kupeleka mama ya speaker kwa hospitali ili atibiwe, speaker amekatalia na pesa. Baada analipa watu kukuja kufoka kwa matanga. Wetangula mwenzangu bwana, sukue tena heshima kidogo bwana. Western imeenda bwana. Kubali Simba ya Waluhya ni Natembeya. Simba ya Waluhya ni mheshimiwa gavana Natembeya. Huyo ndio Simba. Huyo ni Simba, sio Simba jike. So Simba kamili ya Western Kenya ni mheshimiwa Natembeya. So Wetangula ameshinda kutoa pesa ya kupeleka mamake katika hospitali. Natembeya anatoa pesa kupeleka mama ya spika hospitali. Kisha Wetangula ako na pesa ya kununua watu wamama wanapiga kuja kupigia gavana Trans Nzoia kelele kwa matanga. Shame on you bwana speaker. Shame on you. Hauna hata haya. Kuwa kama ndugu yako Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi ni muungwana. Kuwa kama ndugu yako Tim Wanyonyi ni muungwana sana. My friend, Wetangula, wacha kutumia pesa yako ambayo na badala usaidie familia yako na wazazi wako, unatumia pesa yako kununua mama na kupiga kelele kwa matanga ya mzazi wako. Ni aibu Wetangula. Aibu sana. Hatunafokea gavana Natembeya. Gavana aliyotoa pesa yake akapeleka mzazi wako hospitali. Wewe badala utoe pesa, kuna pesa ya kununua vijana kupiga kelele. Mheshimiwa George Natembeya, wewe ndio Simba ya Waluhya. Wewe ndio Simba ya Western. Wewe ndio mkombozi ya Waluhya. Mahali imefika, lazima tumalizane na Wetangula, lazima tumalizane Mudavadi, Lazima tumalizane na Atwoli one and for all. Na dawa ya Atwoli, dawa ya Wetangula, dawa ya Mudavadi, dawa ya Ruto, dawa ya Raila Odinga Western ni mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia, ndio dawa yenu. Na tunataka kuambia hivi, usiusiwe uoga. Central tumeshika kwa mkono. Central tumendoa kwa William Ruto. Central iko impact, inangoja Western. Ya kwamba tukipata kura ya Mluya through Natembeya, tupate kura ya Western ya nini Central through Gachagua na kina Ndindi Nyoro, my friend, William Ruto anaenda nyumbani, aidha wanapenda, aidha Kimani Ichung'wah atakuwa analia, but wanaenda nyumbani kwa sababu hatuwezi chagua thugs, hatuwezi chagua watu ambao wanateka Wakenya nyara, hatuwezi chagua Wakenya watu ambao wanakula pesa ya maendeleo, hatuwezi chagua watu ambao wanamaliza mambo ya education. Mambo ya elimu ni kitu mzuri sana, lakini kama serikali ya Ruto hawezi jenga shule, hawezi jenga madarasa ya grade 9, kisha wanatuambia ufala ambao kina nani anatuambia Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, ndugu yangu, kula ya mwisho na baada ya Natembeya kuapishwa kama rais, tutakufinya kweli kweli. Anza kujipanga, tutakupeleka Kamiti uende ukalie huko ukijua, kwa sababu mmechukua pesa zetu, mmeiba pesa ya Wakikuyu, mmeiba pesa ya wananchi, mmeiba pesa ya project. Sasa ndio mnafuka fura naye kichwa mkarandaranda. Angalia, ani kijana yenye kwanza, huyu kijana father nini, brother in law ni PS kwa serikali ya Ruto, sister in law dada ya bibi yake ni ambassador South Africa, dada yake ambaye ni Kimani Ichung'wah ni nominated MCA hapa Nairobi County. Then huyu anatuambia ati wa ndio watu ambao wanajua sheria. My friend, tunakujua, tutakumiliki, tutakuambia pia mchana. Mambo ambayo unataka kupaka Natembeya matope, enda upake boss wako. My friend, koma kwa Natembeya. Natembeya sio rika yako. Kama unataka watu ambao wanafanya petty politics, boss wako na wewe ndio unafanya petty policy. My friend, we ni nini? We ni mtu atasaidia William Ruto chochote? We utasaidia Ruto na nini? Kama we mwenyewe huwezi chaguliwa, huwezi enda Kikuyu constituency, unatumia ndege mali ya 50 bob. Mbunge anatumia chopa jioni, mbunge anatumia chopa asubuhi. Kwa sababu gani? Hawezi enda na barabara. Akijaribu na barabara atapigwa ngoto na wananchi. Then anatuambia ati sisi wajina, kwani wewe uko na nini? Una nini wewe? Ni nini unayo? Umekataliwa kwenu Kikuyu, umekataliwa kwenu Kiambu, umekataliwa kwenu Central. Ni nini utasaidia naye William Ruto? Tunataka kuambia hivi, chuma chako kimotoni. 2027 unaenda nyumbani bro. Na kabla uende nyumbani, najua kwamba Ruto atakufinya, utarudisha pesa ya Ruto kwa sababu Ruto amekupea pesa utengeneze ground, umeshindwa kutengeneza ground. So utarudisha pesa ya Ruto kabla uende nyumbani. Huyu ni Ruto, huyu sio Uhuru Kenyatta. Utarudisha pesa ya Ruto. Hii pesa ya Ruto ambayo inakusumbua Kimani Ichung'wah, utarudisha kwa sababu Ruto anataka kuona pesa yake mnafanya kazi. Kama pesa ifanyi kazi, utarudisha pesa nani? Pesa ya Ruto. Unaona bila saina anafinywa. Kindiki. Kindiki amepigwa juzi makofi. Kwa sababu hakuchaguliwa. So jinsi Kindiki amepigwa makofi, wewe pia the next unapigwa makofi na Farouk Kibet. Kwa sababu Kibet anakupea pesa ufanye utengeneze ground, wewe unakula pesa. So wewe pia ni the next Kibaro. Na hii nataka kuambia Farouk Kibet, akileta ujinga asipofanya kazi na hiyo pesa mmempea, piga ngoto kweli kweli. Arudishe pesa. Waje mambo ya kuja kutukana viongozi. Badala usaidie Ruto kupata kura, wewe unakuja kutukana. Sasa umepata forum ya matanga ya kutukana. So wewe waje ngoja matanga yenu. Nikuje tukana watu. Sisi kama vijana wanatembea, sisi kama vijana wa Rigathi, sisi kama watetezi ya walala nyasi na walala hoi, tutasimama na taifa letu. Hatutafuata Ruto, hatutafuata Kenya Kwanza. Sisi tunataka mageuzi, mageuzi ambayo tutaona free education na free health. Yaani ukienda hospitali unapata dawa, utapata madaktari na utapata vifaa ya kupima magonjwa kwenye hospitali, na utapata jengo nzuri ambayo imejengwa ya kukamilika na vitanda ya kutosha katika kwenye hospitali zetu. So sisi hatuwezi ingia gari ya Ruto. Sisi ni vijana wanatembea, tutasimama na anatembea, aidha mnapenda, aidha mvua inanyesha, aidha jua inawaka, sisi hatubanduki kwa gavana wa jimbo wa Trans Nzoia, Mheshimiwa mchapakazi na Kimani Ichung'wah, tuko tayari kupambana na wewe jinsi mnataka. Ruto hawezi chaguliwa. Ruto ni valueless kwa sababu gani? Ruto alituambia kwamba yeye ni mtoto ya maskini, Ruto ni mtajiri mkubwa. Ruto alituambia serikali yake ni mama mboga. Mama mboga ni Mudavadi. Ruto alituambia kwamba serikali yake ni watu wa mkokoteni. Mtu ya mkokoteni ni Uhuru Kenyatta.
Ruto alituambia kwamba yeye serikali yake ni serikali ya Asla. Asla ni Mheshimiwa Raila Odinga. So ni wapi sisi tunaingia? Kama Asla ni Raila Odinga, kama mtu ya mkokoteni ni Uhuru Kenyatta, kama mtu ya bodaboda ni Mheshimiwa Mudavadi, sisi tunaingia wapi? So sisi tunasimama na gavana Trans Nzoia. Aidha mnapenda ama msipendi, hatutoki. Huyo ndio atakomboa taifa la Kenya, kwa sababu si mfisadi, si muuaji, si mporaji na si mtu ambaye anapenda mambo ya ufisadi kama serikali ya Kenya Kwanza. So sisi tunasimama na gavana kwetu Mheshimiwa Natembeya. Huyu ndio mkombozi atakaye komboa Mluya kwa maskini, atakaye komboa Mkenya kwa mnyororo ya ukabila, atakaye komboa mwananchi mdogo kwa sababu amedhulumika. Angalia Trans Nzoia County ndio imebeba kabila zote hapa Kenya, Trans Nzoia. Lakini gavana hajapendelea kabila yake Bukusu. Gavana hajapendelea kabila yake ambayo ni Mluya. Gavana amegawa viti zote za kaunti ya Trans Nzoia kwa kabila zote ambao wanafanya kazi, ambao wanaishi kule Trans Nzoia County. Trans Nzoia ndio hakuna kaunti ambayo hakuna kabila. Kwa sababu gani? Gavana Trans Nzoia Natembeya sio mkabila kama kina Kimani Ichung'wah. Gavana Trans Nzoia sio mkabila kama Rais William Ruto. Rais William Ruto ni mkabila kwa sababu gani? Amechukua parastatal zote za serikali, parastatal zote ameweka Mkalenjin. Nani mkabila? Then unatuambia Kimani Ichung'wah anatuambia ati Natembeya na mkabila. Natembeya si mkabila. Mkabila hii Kenya ni Mheshimiwa Rais amechukua parastatal zote akaweka Wakalenjin. Karibu watu 60 wamewekwa kwa parastatal. Ukienda Kenya Seed Company Mkalenjin, si huyo ni CEO. KenGen CEO Mkalenjin, Kenya Power Mkalenjin, Kenya Port Authority Mkalenjin, yani kila mahali. Kenya Nuclear Mkalenjin. So ni nini unatuambia? So kila mahali ni watu 60 ambao ni ma CEOs kwa hizi parastatal ambayo imewekwa na William Ruto. Huyo ndiye ana appoint watu kwa hizo vitu. So tunataka kuambia kwamba Kimani Ichung'wah, kabla uzuambia na kwamba Natembeya na anafanya siasa ya ukabila, Ruto ndiye anafanya siasa ya ukabila. Kwa sababu Ruto amechukua parastatal zote amepewa Kalenjin. So huyu ni mkabila. Sasa mnatuambia nini bwana? Ambia boss wako, rais wa Kenya, apunguze ukabila, kwa sababu wewe umekuwa kipofu, uoni yale Ruto anafanya. Jinsi wewe pia umechukua serikali ya Ruto umepea familia yako. Koma kwa Mheshimiwa Natembeya. Natembeya sio mkabila, mkabila ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Na hiyo ni evidence. Tunaweza hesabu zile viti ambayo imepeana kwa Wakale ambayo ni CEO yenye hakuna Mkikuyu, hakuna Mluya, hakuna Mjaluo, hakuna Mkisii, hakuna Mkamba, hakuna Ria, hakuna Mswahili na hakuna Masai ambayo na hakuna Mturukana ambayo ni Mkalenjin, piwa Mkalenjin 60s ambayo ni CEOs ambayo imepewa wapi na William Ruto. Ni zile vio ambayo iko na pesa. Then unatuambia ati Natembeya ni Mkalenjin. Mkale mule ati ni mkabila. Mkabila ni Mheshimiwa Rais wetu William Samoei Arap Ruto. Kwa sababu nimekusabia ziko wazi ya kwamba imepewa ni kwa Wakalenjin. Then unasimama kwa matanga unasema Natembeya ni mkabila, unafanya siasa mkabila. My friend, kama kuna mtu yenye anafanya ukabila inazidi kuzidi hapa Kenya ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Uweze chukua parastatal zote upee kabila moja katika kabila yako, then hao wengine unapea pesa ya kufanya naye siasa duni. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, komishini ya mambo ya ukabila. Ukabila ambao tumeona katika kwenye ajira ya serikali ya Kenya Kwanza ni ukabila ya hali ya juu. Afadhali serikali ya Uhuru, afadhali serikali ya Kibaki. Hii ya Ruto imezidi. Hakuna jinsi utachukua jamii yako upee kazi ya parastatal zote watu 60, then hao wengine unalipa. Kimani Ichung'wah anakuja kupiga kelele ati Natembeya anafanya siasa ya ukabila, ati Gachagua anafanya siasa ya ukabila. My friend, mtu kama kuna mtu anafanya siasa ya ukabila ambaye anapambaza watu ni Mheshimiwa William Ruto, na hiyo tumejua na tumekataa. Hapo ndio tupo. Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia, simama kidete. Wacha nikaribishe ndugu yangu Oria TB.